Kando na taarifa tulizokuandalia awamu hii wakati wa Upeo wa Jamii TV, shirika la Mashinani sasa limefanya kazi ya kuwachagua viongozi wapya afisini. Kwa upande mwingine, aidha, wanachama wameshukuru sana kwa kuwepo na viongozi wapya ambao watashika nyadhifa mbalimbali kwenye shirika hilo. Kimataifa ni kuwa Israel sasa imeingia ngome muhimu, wakazi wakizidi kutaabika pakubwa kutokana na huduma muhimu kukatizwa baada ya kuendelea kwa mapigano. Hujambo popote mahali mlipo, natumai washinda vyema, buheri wa afya. Karibu katika Upeo wa Jamii TV. La kwangu jina ni Silas Rubani. Shirika la Mashinani Service maarufu Ngikarikok Ada Karin aidha limefanya uchaguzi la kuwachagua viongozi watakaosimamia shirika hilo. Wamewasifia wanachama waliojitokeza na kuwachagua wale wapya ambao sasa watakuwa wakiwahudumia kama wanachama katika shirika hilo. Wamesifia pakubwa zaidi utendakazi wao walipokuwa afisini na kusema umeleta mafanikio makubwa katika shirika hili ambalo limezidi kuendelea kupanua mianya katika jamii. Aidha, kwa upande mwingine, aidha, viongozi hao waliochaguliwa hivi leo wamerudisha shukrani za dhati zaidi kwa wakazi kwa kuweza kujitokeza na wanachama kuweza kuwachagua. Wamesema mfumo waliotumia aidha umedhihirisha wazi upendo na ushirikiano mwema baina yao na wanachama. Wameshukuru sana mfumo huu wa mlolongo wakisema hauna udanganyifu mwingi zaidi. Wamesema wangetumia mfumo wa kisasa aidha ungekumbwa na hitilafu na ndiposa baadhi ya kura zingeweza kuibwa. Kupitia kwa uchaguzi huo aidha, wakazi hawa au wanachama hawa wameridhishwa na matokeo. Tuelekee kule ughaibuni. Makabiliano makali yanayoendelea kati ya jeshi la Israel na Wanapalestina, kundi la wanamgambo la Hamas sasa limechukua mkondo mpya. Wanapalestina wameweza kupokea msaada kutoka Iran kwa vifaru ambavyo vitakavyowasaidia kwa makabiliano makali. Joe Biden, rais wa Amerika, aidha amewaonya vikali Iran kwa kuzidi kuwasaidia wanamgambo hao. Aidha ametaja kitendo cha Iran kuwasaidia unapeleka sura mpya ya makabiliano makali. Kwa habari hizo ndizo napotamatisha awamu ya jarida kwa wakati huu. Tupatane saa 1 kwa habari. Jamii TV, the people's choice voice, the voice of the people, here, there, how and how the event is going on. This is Jamii TV.